Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi? Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Niende Wapi? Dunia Imenichukia. Sehemu ya 86. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi Lazur Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen, lakini Simulizi Mix Entertainment wao ndo waandaaji, na pia kupitia wao utaweza kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Katika sehemu ya 85 tuliishia wakati Sikujua ndo kwanza karudi nyumbani baada ya kudanganya kwamba aenda kwenye semina, lakini sisi tunajua kwamba alikuwa na masumbuko. Baada ya babake kufuatilia kisa kile akajua kabisa mwanaye alimdanganya. Kwa hiyo si kwamba ndo kafika nyumbani, ilikuwa sio kitu kingine ambacho kingeweza kumkuta zaidi ya kichapo. Anasema baba Sikujua alimsogelea mwanaye na kumweka makofi matano ya haraka haraka ambayo yalimpeleka mke chini. Akamfuata huko huko kisha akamuinua na kuyarejea makofi kama yale yale aliyomweka mwanzo. Sikujua alijikuta akipiga ukunga wa hatari bila kupenda. Ni hapa tunapoendelea sehemu ya 86. Ukunga wake haukuwa msaada wa aina yoyote kwake. Ulifanana na binadamu ambaye alikuwa ndani ya shimo refu ambalo kwalo umo moto umchomao. Akapiga makelele kwa kudhani sauti yake yaweza mkomboa. Ilimfaa nini? Kipigo cha mbwa mwizi kilimpata vilivyo. Baba yake hakuheshimu uwiano uliopo kati ya nyakati na maumivu. Walau mpaka muda huo alimaliza masaa mawili kipigo kile kile cha haja akimshushia mwanaye kwa kumtaka utoe ukweli ulio katika moyo wake. Sawa, alifanya haki, lakini haki hiyo haikuwa na faida ya aina yoyote, maana ni yeye ambaye alihitajika baadaye kumwaisha hospitali mwanaye ama kumnunulia dawa za maumivu. Lakini hiyo haikuwa sababu ya kuacha kumwadhibu. Haikuwa kazi rahisi kumfanya Sikujua, binti mwenye misimamo isiyopinda, aweze kuvujisha siri yake. Ni kama babake hakujua kuwa mwanaye amwadhibuye ili aweze kuutoa ukweli fulani, ni huyo aliyeulia kiapo ukweli huo na kusema afe apone hatoweza kuyaweka bayana. Unadhani jukumu la baba kumwadhibu bintiye mama hakulishuhudia? Ingawa kwa muda mrefu aliificha huruma yake katika sanduku la kuhifadhia huruma lililomo ndani ya moyo, lakini kwa sasa aliona ipo haja ya kuitoa huruma ile na kuidhihirisha wazi ionekane. Baba Sikujua, mwache, imetosha, utaua, mama alisema huku mikono ikiwa juu ya kichwa chake, moyo wake ukiyahisi maumivu ya mwanaye kutokana na kipigo alichokuwa kikishuhudia. Wacha niue tena, haswa shida yangu ni hiyo. Baba Sikujua aliyanena hayo huku akiendelea kuyaweka makofi yake mwilini mwa mwanaye pasina kujali majeraha ambayo tayari alikuwa ameyasababisha. Wewe baba Sikujua, wewe unasema nini? Utafungwa, mwache mtoto, umetosha. Huruma ya mama Sikujua ilizidi kujibainisha wazi kupitia maneno yake na muonekano kuanzia sura. Siogopi kufungwa kwa ajili ya huyu mtu mpuzi. Wacha naendelea kumfunza adabu. Ala, ni mzee mwenyewe niendeshe tangu lini?
Kauli hiyo ilimtoka baba Sikujua wakati huo akiwa amesimamisha adhabu yake. Muda huo Sikujua alikuwa katika ulizo na mshangao ambavyo kwa pamoja viliweza kumsafirisha katika safari ya sintofahamu. Hakujua nini kingefuata baada ya baba yake kumwadhibu. Hakuwa mgeni kuyatambua maamuzi magumu yatokanayo ndani ya kichwa cha baba yake. Hapo moyoni akamwomba Mungu kinyume na kawaida yake. Asifiwe. Maneno ya mama Sikujua yaliweza kuwa moto mkali uliofanikisha kupunguza au kuzifanya kuwa majivu baadhi ya hasira za mumewe. Hapo shamba la amani lililogoma kuyaheshimu maji ya huruma likastawi na kutoa mavuno ya salama. Usemavyo mama Sikujua ni sawa, ila nilipanga nimuue huyu mtoto walau nikanyie debe. Kwa maneno yako, wacha kesho nimpeleke shule. Huku akaonyesha kama niambiacho ni kweli ama ni hila. Na kama ni hila, basi sintokubali kulifumbia macho swala hili. Lazima nitafuta uzazi na yeye. Aliyasema hayo. Ikawa pumzi ndefu sana, mfano wa kamba iliyofungwa kutoka ardhi na samawati. Sikujua akapumua huku mapigo yake ya moyo yakimtulia. Akamshukuru sana mama yake. Baada ya hapo akaenda kugulia maumivu yake chumbani. Huko hata usingizi haukumchelewesha. Muda kidogo tayari alikuwa ndani ya mfuko wa uzazi wa ndoto. Akakuzwa humo na hata kupitia misukosuko mingi sana. Akawa wa kushindwa kila jaribu. Nyota asiyeng'ara, hata ndoto inamtoka. Alijikulupua baada ya kuona inazidi kumdharau. Kwa nini akaribie kuuawa na moja kati ya washiriki wa ndoto yake? Kutazama vyema akagundua kuwa tayari asubuhi ilikuwa imeingia, lakini bado hakushindwa kuikumbuka mikasa kadhaa iliyompata ndani ya ndoto iliyopita. Akajiona mwenye nguvu na kuwachukia wahusika wote wa ndotoni waliomtesa watakavyo. Mawazo yakamwamuru alale tena na kuiota ndoto ile ile ili aweze kulipiza kisasi, lakini aliachana nayo baada ya kuiona simu yake ikimalizia kuita. Hakuiwahi, ingawa aliishia kuitazama kwenye kioo jina la mpenzi wake likiishilizia. Akashikilia simu yake kisha akaandika neno la siri aliloliweka, na baada ya hapo akakutana na simu zilizopigwa ambazo hazikupokelewa takribani 90 na ushee. Hapo akabaini wazi alilala kutokana na mchoko wa ajabu sana. Alizifungua na kugundua kuwa mpenzi wake alikuwa amepiga takribani mara 16, huku hizo simu nyingine zikitoka kwa watu wachache aliowafahamu na wengine asiwafahamu. Aliachana na upande wa simu akaingia katika ujumbe, huku akakutana na ujumbe nyingi sana. Akasoma baadhi ambazo kati yake zilikuwa zimejaa lawama. Aliachana nazo na kuanza kuwatafuta aliowafahamu kati ya waliompigia. Hakuzijali namba ngeni. Huko nyuma alikuwa na tabia ya kujali sana namba ngeni ziingiazo kwenye simu yake, lakini tabia hiyo ilimuisha na kwenda tusipopafahamu baada ya yeye kubaini wazi kuwa kundi kubwa la namba zinazompigia lilikuwa ni la wanaume ambao wengi wao hakuwafahamu na wachache wao aliwafahamu. Wote hawakuwa na maongezi muhimu zaidi ya ajenda moja kuu iliyokusanya ajenda ndogo ndogo zisizofaa kuzisikiliza. Ati wanamtaka? Ndo waumiliki uzuri wake, kwani wao ni masumbuko? Aliwatema mate chini alipokuwa nje na aliwamezea mate ya karaha alipokuwa ndani. Baada ya kuwa ameongea na watu kadhaa, ni hapo alipoamua kumpigia simu mtu wake maalum. Hakuwa mwingine bali ni mpenzi wake. Kwenye maongezi yake hakusita kuliingiza swala lile la yeye na baba yake.
Likautisha sana moyo wa Masumbuko na kuzofisha hata kumfanya ajihisi ni mwoga aliyetokewa na simba jike mwenye njaa bila walau silaha. Lakini alijikaza na kumliwaza mpenzi wake. Sasa mpenzi, nimekuelewa, ila hapa nilipo, yaani viungo vyote vinaniuma, siwezi hata kutembea. Ukiniona hutonitamani tena. Sikujua aliyanena hayo huku machozi yakitishia kumtoka. Kadri Sikujua alivyozidi kulalamika ndivyo Masumbuko alivyozidi kuumia. Akajikuta akitamani walau aende kumfunza adabu yule aliyeamua kumwadhibu mpenzi wake kwa namna ile, lakini akakumbuka kuwa aliyatenda yote yale kwa Sikujua hakuwa mwingine ila mzazi wake. Usijali, mimi leo nitafanya kila niwezalo kuhakikisha hili swala halikuathiri wewe kwa vyovyote vile. Utafanya vipi mpenzi? Unadhani swala la litamalizika kwa namna rahisi ama umepata mbinu? Muhimu siku ya leo wewe usiende shule, mimi nitajua cha kufanya, na imani nishapata shauri. Maongezi hayo hayakuwa mengi kwa siku hiyo. Hatimaye walikata simu na wote wakafanya mambo yao. Lazima niende shule nikaweke mambo sawa. Siwezi kukubali mpenzi wangu ahangaike kiasi hiki angali ni hai. Hii kesi lazima imrudie mmoja kati ya walimu ili mpenzi wangu aweze kupona. Tofauti na hapo, yule mzee ni hatari wa msimamo, namjua. Masumbuko alisema huku mikono yake ikifuata zile sare zake za shule. Alipozipata alivaa na moja kwa moja safari ya yeye kwenda shule ikaanza. Itaendelea. Haya bana, huyo ndo kichaa wetu, kafunga safari anaenda shule. Kuna nini huko? Anakwambia hii kesi lazima imwendee mmoja kati ya walimu ili Sikujua apone. Ataihamisha vipi kesi kutoka kwa Sikujua kwenda kwa mwalimu? Usikose kuungana nami sehemu ya 87. Sina maneno mengi hapo. Tukutane sehemu ya 87 tuweze kujua alifanya mchezo gani mpaka kuweza kuhamisha hiyo kesi, kwa sababu upanga leo upanga na ameshavaa sare za shule, anaelekea shule. Kivipi? Tukutane sehemu ya 87 tuweze kujua.